Hifadhi ya Taifa ya Gombe mkoani Kigoma wanamoishi sokwe, wanyama wenye vinasaba vinavyofanana na binadamu kwa asilimia zaidi ya 98. Kuna ushahidi kwamba mfumo wake wa kuzaliana ni wa polepole ukilinganisha na binadamu, kwa kuwa sokwe ambaye hubeba mimba kwa miezi 8 hunyonyesha kwa miaka 4.5 hadi 5, na katika kipindi chote hicho hawezi kubeba mimba. Hii ni tofauti na binadamu ambaye huweza kupata mtoto kila mwaka akiamua.
Lakini pia kwenye kufundisha, sokwe anamfundisha mtoto wake maadili kama ambavyo sisi tunafundisha watoto wetu. Na hiyo si kwa mzazi tu, lakini pia jamii nzima. Jamii inakuja pamoja kwenye malezi ya watoto.
Inakadiriwa kuwa mwaka 1900 kulikuwa na kati ya sokwe milioni 1 hadi milioni 2 duniani kote, wakipatikana katika maeneo ya Tanzania, katika hifadhi za Gombe na Mahale mkoani Kigoma na Rubondo mkoani Geita, na pia nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, Congo Brazzaville na Congo Kinshasa, na katika baadhi ya nchi za Afrika ya Kati na Afrika Magharibi. Lakini sasa idadi hiyo imepungua hadi kufikia sokwe 300,000 ama pungufu, huku Tanzania ikiwa na karibu sokwe 2500 pekee.
Sasa tunaweza tukafikiria imetokea nini duniani au katika maeneo haya ya Afrika, maeneo ambayo ni ndani ya eneo la tropic ambalo walikuwa wanaishi, na kimetokea kitu gani? Zipo hatari ambazo zimewakabili sokwe mtu, yaani maeneo ambayo walikuwa wakiishi ambayo ni misitu yanafyekwa, yanakuwa maeneo ya kilimo na makazi. Mahali pale ambapo sokwe mtu hapo, magonjwa ni tishio. Hata katika hifadhi zetu za taifa, hifadhi ya Gombe, hifadhi ya Mahale, ni hifadhi ambazo tuna sokwe mtu kama mnyama ambaye ndio wageni wengi wanakuja kumwangalia, na kwa sababu hiyo inawezekana pia baadhi ya magonjwa ambayo yametokea mlipuko yametokana na binadamu.
Angalizo hili linatolewa katika kipindi hiki ambacho dunia inaadhimisha miaka 6 tangu Umoja wa Mataifa ulipoitambua Julai 14 kama siku ya sokwe duniani. Upekee wa maadhimisho ya sokwe mwaka huu ni kumbukumbu ya miaka 64 ya utafiti wa tabia za sokwe na pia miaka 90 ya kuzaliwa kwa mtafiti wa tabia za wanyama raia wa Uingereza Jane Goodall, aliyeingia katika hifadhi ya Gombe kwa mara ya kwanza Julai 14 mwaka 1960.
Wakati wa Gombe ilikuwa na miaka 26, lakini leo mwaka huu ana miaka 90. Tunasherehekea mwaka mzima kuzaliwa kwake kama mwasisi wa taasisi yetu, lakini pia mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha na utafiti wa sokwe. Kwa mtazamo huo tunaona kwamba mwaka huu kuna utofauti mkubwa na miaka mingine ambayo tumekuwa tunaadhimisha siku ya sokwe duniani.
Kama mizizi na vichipukizi vinavyoweza kupasua miamba na kushamiri, ndivyo Jane Goodall alivyoamini kwamba ni muhimu kuwekeza kwa watoto na vijana juu ya utunzaji wa mazingira na haki za wanyama.